KASACO TV, we make it happen.
E bana, lady of gentlemen, hii hapa ni KASACO TV. Kwenye mic ni Ushi Genge, Ushi Bora Fashion ATZ. Siku hizi wanapenda sana kuniita Mr Timberland au vipi? Watu wanazingatia sana miguu. Ila sema nini? Katika usiku wa leo tumekuletea moja kati ya watu ambao ni special sana katika usiku wa Bekanize. Anakwenda kuzindua moja kati ya EP zake au vipi? Na hii hapa ni ile Jumapili ambayo tulikuambia kwamba lazima tubanjuke mpaka baadaye sana. Na hii hapa ni KASACO TV. Nimekuletea moja kati ya watu ambao ni special sana kwa ajili yako. Nafikiri kwamba labda ulikuwa katika muda mrefu, lakini kwenye kamera za KASACO TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Mambo vipi mama?
Safi.
Uko poa?
Yes.
Kama kaa?
Kawaida.
Naona umependeza mama.
Asante.
Okay, by the way, leo ni usiku wa Bekanize. Umehusika vipi hapa? Walikushawishi vipi mama kama wewe uhusike katika hiki kitu ambacho kinachofanyika leo?
Yaani mimi kwa upande wangu kwenye kitu cha Bekanize sidhani kama naweza nikakosekana. Hata kama yange asingeniambia lazima ningekuwepo.
Ungekuwepo.
Yaani ningejua tu, hata kama asingeniambia mimi ningekuwepo, sababu Bekanize ni mtoto ambaye mimi nampenda, naishi naye vizuri, ni mtoto wa adabu, mtoto ambaye ananiheshimu, mtoto ambaye ni msanii, lakini sijawahi kuona skendo zake mbaya ambazo haziendi vizuri, labda zile za kusema kwamba huyo hapa ni msanii ndo ajishikishike, yani vibaya vibaya, dharau nini. Hapana, ni mtoto mwenye heshima, mwenye adabu, anaheshimu kila mtu, anapenda kila mtu, anacheka na kila mtu. Yes.
Okay, watu hawajakuzoea kwenye mitoko ya night kama hivi, lakini leo hii hapa umeamua kuibuka. Hii ni kwa nini?
Yana ndio maana nimekuambia kama wangesema kwamba hii sherehe itaanza hata saa 8 usiku ni ya Beka, mimi ningekuwepo tena, ni lazima, sio tayari.
Okay, Mama Elocho umekuwa ni moja kati ya watu ambao unaosapoti sana vijana wa hapa nyumbani kwetu, tofauti na waigizaji wengine wa hapa nyumbani kwetu. Hiyo inatokana na nini? Au inatokana kwa sababu mwanao ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye sanaa ya muziki?
Hapana, hiyo sio sababu. Sababu ni vile kwamba navyoishi na wao. Ya, wanajua jinsi gani mama anatulea na mimi pia naleaje wanangu. Kwa hiyo hilo tu ndo naweza nikakwambia.
Okay, kuna pesa watu walikuwa wanalipa kwa ajili ya kuingia humu ndani, lakini sijui kama na wewe pia ulilipa katika hicho kiingilio ambacho kimelipwa hapa.
Yes, na mimi lazima nilipe, au labda nikuonyeshe kabisa. Mimi kadi yangu ninayo hapa. Tena nashukuru kwa sababu sijaitoa. Kadi yangu hii hapa ya kiingilio hii hapa ninayo. Kwa hiyo hela nilitoa za mchango na ndo nimepewa kadi yangu.
Hivi ilikuwa ni shilingi ngapi? Ilikuwa ni shilingi ngapi kulipia kiingilio mpaka kuja kuingia? Au kuna VIP au kuna VVIP au kuna ile ya kawaida?
Ya, ipo aina tatu, lakini mimi nimechukua ya VIP zaidi sana.
VIP sana.
Ya.
Kwa nini VIP usichukue ya kawaida why?
Nilipenda nimsupport mwanangu.
Umsupport.
Ya.
Hivi VIP ilikuwa ni shilingi ngapi?
VIP ni 30,000.
30,000.
Ya.
Kwa Mama Elocho umezingatia shilingi 30,000.
Ndiyo, ni kawaida.
Au vipi?
Ya, mimi napenda sana kusupport wasanii hapa kwetu kwa sababu tunatiana moyo sisi kwa sisi.
Okay, nafikiri kwamba kabla haja kuja ku perform EP yake au sio? Kuna baadhi ya nyimbo zake tayari kameshazitangaza pale au vipi? Katika nyimbo zake zote, track list yake yote, ni nyimbo gani ambayo inakukosha sana zaidi sana?
Niseme tu nyimbo zake zote tu nafurahiwa nazo sababu ni mtoto ambaye anafanya vizuri, napenda kazi zake, hajaimba vitu vya ovyo ovyo. Anaimba tu nyimbo zenye maana, maana najua kwamba alianza alikuwa dansa na mpaka sasa hivi ameingia kwenye sanaa ya mziki, ameachana na udansa, ameingia kwenye sanaa ya mziki. Kwa hiyo anafanya kazi vizuri tu, kwa nyimbo zote alizoziplay mimi kazi yake naipenda na anafanya vizuri na nyimbo zake zote ni nzuri, mimi nazisupport.
Support.
Yeah.
Kuna labda kuna ile nyimbo ambayo la sometimes labda ukisikia unasikia moyo at least kidogo unapoa au sio, katika zile nyimbo zake.
Mwanangu, binti yangu.
Mwanao ndo kahusika.
Yeah.
Kwa hiyo binti yako anahusika na masuala ya kupendeza au vipi?
Yes, anafanya kazi saluni.
Okay, by the way, naona leo umekula moja kati ya gauni ambazo zina shine sana night au vipi? Labda nikuulize swali moja la kizushi, ni shilingi ngapi gauni?
Bei sio kubwa, bei ndogo tu. Ya, kitambaa kinauzwa 60,000. Ya, mashono hajachukua hela nyingi kama unavyojua hapa kwetu. Nimeshona hapa kwetu, siwezi nikajisifia kwamba nimeshona sijui ni wapi wapi wapi, hamna. Nimeshona tu hapa kwetu kwa shilingi 50,000 basi.
50,000.
Ya.
Okay, tukija tukiangalia hivi ni kitu gani kinachokukera kwenye simu yako sometimes kwenye application ambazo zipo kwenye simu yako?
Application kwenye simu yangu hamna application inayonikera, maana ingekuwepo application ambayo ingenikera ningekuwa nimeshaitoa muda mrefu, sababu mimi simu hainiendeshi, mimi ndo naiendesha. Kwa hiyo application ambayo naiona sijaifurahia naifuta.
Okay, wewe ni moja kati ya watumiaji sana wa mitandao ya kijamii au vipi? Kama leo Bekanize amekwenda kuachia tracklist yake au vipi? Kuna Zile comment hivi tufanye kwamba wewe labda ndo umepost au vipi hizo IP, ni comment gani ambayo ukisoma pale inakuwa inasumbua sana?
Mimi niseme tu kwenye komenti zangu ambazo mimi napendaga watu wanipe. Mimi sipendagi mtu anipe komenti zile nyingi sana za big up sana, big up sana, umefanya vizuri. Pia mimi napendaga komenti zile za niseme zile ambazo zina nikorishe bwana, niseme yani korije mkiswahili ndo nini?
Kusaisha. Okay.
Yeah, zile comment ambazo zinanisaisha mimi ndio comment ambazo napenda sana kuziona. Sababu kila mtu akiwa big up sana, big up sana, mwisho wa siku nitajiona nimeshakuwa bora sana. Yaani siwezi nikakosea sehemu. Kati umefanya kazi lazima kuna sehemu umekosea. Lakini ikiwa tu big up sana, sitajua kama nakosea kwa kweli. Yeah, kwa hiyo nitaendelea kukosea tu bila kusaisha. Lakini mtu akiniambia hapana, hapa ungeenda hivi, ungeenda hivi, huwa napenda sana hicho kitu.
Okay, ni kitu gani ambacho unakwenda kuwashauri wasanii hapa nyumbani kwetu mpaka sasa hivi?
Yeah, mimi wasanii hapa kwetu, mimi kama mimi kwanza nawapenda, pia mashabiki zetu wanawapenda sana kwa kazi wanaoifanya. Wanafanya kazi nzuri sana. Yaani kazi nzuri kwa kweli. Mimi ambacho naweza nikawashauri wasanii wetu, usanii sio pombe, usanii sio kuvuta bangi, usanii sio kuvuta sigara, bali usanii ni ile kazi unayoifanya wewe. Au usanii sio kuvaa vitu vya maajabu ajabu. Unaweza ukawa mstaarabu, unajiheshimu, unavaa vizuri na ukafanya kazi nzuri, watu wakakupenda kwenye kazi zako, lakini sio kwamba ujionyeshe, uvae vibaya, sijui ufanyeje ufanyeje ndio uonekane labda wewe ni bora sana. Hapana. Kwa hiyo mimi naweza nikawashauri tu wale ambao wanataka kukopi tabia ambazo sizo, wajirekebishe. Yeah, ndio hivyo.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, hii hapa ni Kasaco TV na kwenye mic ni Ushi Genge Ushi Bwana Fashion KATZ. Katika pita pita zetu kama jinsi nilivyokuelekeza, nimekutana na moja kati ya waigizaji bomba sana kwa hapa nyumbani kwetu, au vipi? Katika usiku wa Bekanize anakwenda kuzindua moja kati ya EP zake. Kwenye mic ni Ushi Gang kama jinsi nilivyokuelekeza. Behind the camera yupo mwanangu Mtumbadi Mr. Sela, ambaye katika kila siku naitwa leo ananifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.